Upendo na amani utawale katika maisha yetu. Mungu awe nasi. Ni mtaalamu wako wa tiba asili kutoka Tanzania, niite Kapilima Wizard au Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti. Napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto, mwisho rami, nyuma ya msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima. Lakini wewe uliokuwa mkoani, ninapatikana Dar es Salaam. Uliokuwa nje ya nchi, ninapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Gongo la Mboto, mwisho wa rami. Tukiwa na mwendelezo wa masomo yetu, kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Unaweza ukanifollow Instagram kama Khalid Kapilima, Kapilima Wizard au Dr. Kapilima, lakini Facebook utanitafuta kama Khalid Kapilima, maarifa yangu na siri ya mitishamba na Dr. Kapilima. Lakini Telegram, imo pamoja na WhatsApp utanitafuta kwa 0653868559, 0653868559 na 0763220257, 0763220257. Lakini Twitter kule utanitafuta kama Kapilima Wizard. Tunaoyaona hapo ni vijiti au miti hiyo mizizi, kwa Kinyamwezi inaitwa ilagilali. Kwa wale wenzetu wa Nyamwezi au Wasukuma wanaweza kaijua hii miti, ina kazi nyingi sana, na mimi leo nimeona nikuletee wewe mdau wangu ambaye unapenda kunifuatilia katika page yangu hii ya YouTube ya Kapilima Wizard na Khalid Kapilima, lakini wale ambao wananifuatilia kule Instagram pamoja na Facebook, na wale ambao kwa namna moja kwa namna nyingine wamekuwa ni wenye kuniunga katika magrupu yangu ya WhatsApp. Mti huu una kazi nyingi sana, lakini leo nitakufundisha kazi moja kubwa sana, kumfanya mtu akuwazie popote aliko pale, iwe ni mwanamke, iwe ni mwanamme, iwe ni bosi wako, iwe ni nani wako, lakini unataka tu aliko huko akuwazie, akufikirie na hatimaye aweze kurudi kwako. Basi elewa, kila mwanadamu anapotaka kwenda kulala lazima kwanza alale chale, mikono kichwani, atafakari yote ya mchana aliyopita, ndiyo alale. Sasa dawa hii unapata vijiti vitatu, unaandaa moto wako wakati unapanda kitandani, unakidondoshea kiuzi kimoja kile katika moto, kinakuwa kinaungua. Wewe unapanda kitandani huku ukinena ukisema kwamba anahitaji fulani bini fulani huko aliko, anikumbuke, anifikirie, aniwaze mimi. Kama binadamu anapokwenda kulala, basi lazima awaze na yeye nataka aniwaze hivyo, na mengine yote ambayo wewe unahitaji basi utayasema hapo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakusaidia. Na dawa hiyo utakuwa unafanya usiku tu peke yake kwa muda wa siku 3. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakusaidia na tatizo hilo litakuwa limeondokana na wewe. Lakini kumbuka, peji hii inahusika na mambo ya tiba. Mengine ambayo yanaingiliana basi ni vile tu maisha ya kiutamaduni ya Mtanzania. Lakini kazi yangu kubwa ni kuwaelimisha nyinyi ambao hamjaipata na bahati ya kuweza kujua elimu ya tiba na miti na matunda na kadhalika, na mimi nimejitolea kuwafundisha kwenu. Basi niseme alhamdulillah kwa elimu chache ambayo amenipa Mwenyezi Mungu. Lakini leo nakupa faida nyingine ambayo inaweza ikakusaidia na imekuwa wengi ikiwasumbua. Umefungwa riziki, umefungwa utongozwi, umefungwa unazunguka kutafuta kazi upati, umefungwa kila jambo lako unalolifanya ufanikiwi, Kwenye mapenzi vurugu vurugu. Sasa unataka kujisaidia mwenyewe. Nenda kwenye mkunju, sema mkunju na kuchuma wewe, kazi yako ni kukunjua. Utakwenda kwenye mfunguo, utasema mfunguo wewe ni kufungua. Utakwenda katika mwosha fedha, ila kama upo dukani basi ununue kwa ajili ya kukuosha. Lakini ndani yake basi unaweza ukaweka dawa zozote za mvuto ama raha, lakini hizo ni kwa ajili ya kufungua tu, na utakuwa unaoga kabla ya jua kufunguka asubuhi. Kwa muda wa siku 7 mwili wako utakuwa umefunguka. Hizo dawa nilizozitaja ni kwa ajili ya kufungua mwili, ila gilali ni kwa ajili ya kumfanya mtu akuadhie wewe popote alipo. Sina mengi sana. Kama upo mkoani na unahitaji huduma zangu, basi utatumiwa dawa, na kama upo nje ya nchi na unahitaji huduma zangu, basi utatumiwa dawa kwa uwezo wake Allahu Subhanahu wa Ta'ala.
Nimekuwa nanyi kwa muda mrefu tukiendeleana kujuzana hapa na pale. Kwa mengi zaidi, basi unaweza ukanitafuta ofisini au kafika dukani kwangu Gongo la Mboto mwisho, karibu na dispensary ya Mwananchi au St Thomas sekondari au DK. Unafika pale kwa nyuma kidogo, duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utakuta kuna bango limeandikwa Sasame Production, lakini utakuta kuna bango limeandika Kabwe Saruni. Mbele kidogo basi utakuta duka limeandikwa pale, utakutana na kijana machachari Noeli Mtitu akikuhudumia kwa huduma yako yoyote utakayohitaji. Kumbuka dawa zetu tunatoa mkoani na original, sio za kutilia shaka. Utakwenda kuchukua, utakwenda kufanyia jambo lako ambalo unalitaka na litakwenda kufanikiwa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenipa elimu na kunifunua kujua mambo ya tiba. Basi na mimi nisiwe mchoyo, pokeeni kidogo ambacho ninachowafundisha. Kama kuna mtu ambaye nimemkosea, nimemuuzi, basi anisamee, kwa maana hakuna mwanadamu aliyokamilika isipokuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala pekee ndiyo amekamilika.